Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imewaonya magavana Gladys Wanga wa Homa Bay na Kawira Mwangaza wa Meru dhidi ya kukiuka sheria za uajiri katika kaunti zao.
Na huku Gavana Mwangaza akikabiliwa na ukiukaji maadili kwa kuajiri dada zake wawili na kumpa kazi mumewe ambaye pia anayehudhuria hata shughuli za kaunti, Gavana Wanga naye ametakiwa kukoma kubuni vyeo visivyokuwa kikatiba.
Na Mchemuta Igoen na taarifa hiyo.
Huku akiendelea kukabiliana na changamoto za kuendesha kaunti yake baada ya wawakilishi wodi kuzima taa yake Jumatano ya wiki jana, Gavana Kawira Mwangaza amejipata matatani baada ya tume ya EACC kumtaka kujibu mashtaka kuhusu masuala tano ibuka. Katika waraka wake, afisa mkuu mtendaji wa EACC Twalib Mbarak akisema Mwangaza alikiuka sheria kwa kumwajiri mumewe kama msimamizi wa masuala ya vijana na pia kama balozi wa mahasla. Pia kuwa mumewe sasa alikuwa anahudhuria mikutano muhimu ya kaunti na kutoa maagizo kwa wafanyikazi ilhali yeye hakuwa afisa wa serikali hiyo. Ripoti pia ikiwa imewasilishwa kule EACC kuwa alikuwa ameajiri dada zake wawili katika vitengo tofauti.
Huyu mzito kwa majina Murega Baichu ni first gentleman of Meru County na currently anashikilia Meru Cultural Ambassador by the Ministry of Tourism, ameshikilia hapo, na yeye unapomwona pale ni Apostle Baite Family Fellowship.
Mashtaka mengine yaliyolimbikiziwa Mwangaza ni kuwa alikuwa ametoa maagizo kwa wafanyikazi wa kaunti kuweka mbele masuala yanayohusiana na runinga ya televisheni ya Baite inayomilikiwa na mumewe, kando na kutumia kaunti zao za mitandao ya kijamii kufanya siasa au wapigwe kalamu. Suala jingine linalomkabili ni kuwa alikuwa amemwajiri kaimu mkurugenzi wa mawasiliano kinyume na sheria pamoja na wanaotekeleza usafi katika kaunti hiyo. Aidha, EACC ikimtaka kueleza ikiwa alikuwa ametoa maagizo kwa hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Meru kuhusu utumizi wa fedha zake. Mwenzake wa Homa Bay Gladys Wanga naye akiwa na maswali ya kujibu kuhusu uteuzi wake wa washauri 11 ilhali sheria inapendekeza watatu tu. Alipowateua, Wanga alisema kuwa watachangia katika kuhakikisha shughuli za kaunti zinaendeshwa sawasawa, kwani kila mmoja alikuwa na kitengo spesheli ikiwemo elimu, tabia nchi, masuala ya vijana na pia uvuvi. Afisa mkuu mtendaji wa EACC akiwaonya kuwa wanafaa kufuata sheria, la sivyo watachukuliwa hatua za kisheria. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.